Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi maswali yangu mawili. Swali la kwanza, kutokana na maisha ya sasa tunaokwenda nayo kuhusu fikra ya makufara, yaani inawezekana kwamba kuna watu wameharibu hisia zao katika sifa za homoni. Unakuta mtu amesoma labda ana ufahamu wa elimu, lakini ameharibiwa na homoni ya kifikra. Yaani yeye ni mwanamume lakini fikira zake zote zimekufa, homoni yake imekuwa ya jinsia ya kike, na ana mambo kama yale yale yanayofikia kama hisia hizo. Je, mtu kama huyu anaweza kutuongoza katika dini, hasa kwenye swala na mambo mengine? Halafu swali la pili, nataka kuuliza wale watu waliokuwa wana wazama za zamani waliokuwa wanaitwa kuriani kwa Kuriani, yani watu wa Kuriani kwa wale wanaoamiliki. Je, nao wanalisi?
Hapo mwisho sijafahamu vipi? Wakuliani nimeelewa kwa maana kwamba aimanu watumwa, lakini nini wanafanyaje?
Wanaweza kulisi?
Ah, sawa, naweza kurithi. Sawa. Swali la kwanza maanake linataalaka na mtihani au na jarima la ushoga. Maanake kiufupi kabisa ni kwamba yule mtu yeye amebadilisha jinsia. Je, huyu anaweza kutongoza katika swala? Kwa maana ya kwamba hauwezi ukaongozwa na mtu ambaye tayari yeye ni mal'un, amelaaniwa na Mwenyezi Mungu na amelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sharti za maimamu kama tunakumbuka tulisema kwamba awe nani? Alim, adil, faqih, awe alim baligh, alim adil, kwamba katika ile masharti ya uimamu awe mtu mwadilifu, awe mtu ana ilmu ya ile swala anayoswali, na pia asiwe nini, awe adil. Adil maana yake ni adamul fisq, kutokana na ule ufasik. Sasa huyu madam ameshakuwa anafanya jambo kama hili, hahitajiki kupewa nafasi ya kuswalisha. Kama ataswalisha sisi hatumjui, swala zetu zitaswihi, yeye yake haiswihi. Lakini kama tunamjua, inabidi tusiswali hapo. Kama tuna mamlaka ya kumuondoa ili tuswalishe na mwingine, tufanye hivyo. Kama hatuna mamlaka ya kumuondoa, ondoka wewe, usiswali nyuma ya mtu kama huyo, swala yake haifanyaje? Haiswihi. Lakini iwe kwa yaqeen, isiwe kwa shakashaka, iwe kwa yaqini kwamba huyu mtu anafanya majambo hayo, ama si kudhania dhania tu. Maana kuna wengine maumbile yao yameumbwa tofauti unavyofikiria, sio maumbile ya kiume, lakini yeye ni mwanaume. Kuna watu wengine maumbile wazuri, Mwenyezi Mungu amewapachika uzuri, lakini sio maana uzuri wake yeye ndio maana ana practice mambo haya. Nishawahi kuona mimi mtu anamhukumu mwenzie, anamuona kwamba hata sura yake ya kike kike. Sasa kuwa sura ya kike sio sababu ya kwamba afanye mambo hayo, nataka iwe tahqiq. Katika Uislamu imeondolewa sana mambo ya shaka shaka na dhann, kwa sababu ni jambo baya linapelekea mmomonyoko. Kitu chote yaqini, wala yazulu shakka illa bil yaqin, haiondoki shaka isipokuwa kwa yaqini. Kwa tukihakikisha hilo, hafai kutuswalisha. Watumwa wao zamani hizo zilikuwako, kwa sasa hivi hakuna, lakini zamani hizo zilikuwako kwamba wao walikuwa wanarithiwa na wao hawarithi. Kwa mfano, mtumwa akawa ameachwa huru, yeye anakuwa ni maulaa kwa kuwa ameachwa huru, na mtu yule mwacha huru akija kuwa amekufa, yule aliyomwacha huru yeye hapati, lakini yeye kwa kuwa ile ihsani ya kuachwa huru ndio na yeye afanyaje, anarithi. Lakini yeye akiwa aliachwa huru amekufa atarithiwa, ama akifa aliyemwacha huru yeye pia harithi. Ndio hivyo. Ama utumwa kwa utumwa, kwa sababu haumiliki kitu, haujaweka sura ya mirathi. Hiyo ndio ilivyo sheria zote ukizisoma kwamba mtumwa hajamilikishwa, bali kuna wale ambao mukatab, kuna wale ambao wanajikomboa komboa, au kuna wale mawali.
Ukisikia maula fulani katika sheria ni kwamba mtu alimkomboa yule mtumwa, kwa hiyo anakuwa ni bado yuko katika maula yake, yani utawala wake na uendeshaji wake. Hiyo ndio hukumu iliyo. Sasa pale pia ameshaachika huru, lakini ikitokezea sababu ya kurithi, basi yule bwana wake ndo anarithi, yeye harithi. Allahu ta'ala a'lam.